Sasa hili suala la wanawake kuwaadhibu waume zao ama kushikwa na hamaki kupita kiasi ni suala la mkoa wa Kati ama linaathiri jamii kwa jumla na kila mtu akae chonjo?
Tukifuatilia yale ambayo tumeyasikia mpaka wa sasa, tunaweza kuwaangazia sana kina mama kutoka hiyo sehemu, ingawaje hisia zangu ni kwamba hili sio jambo ambalo linaonekana mkoa wa Kati peke yake. Kuna waume wengi ambao kwa njia tofauti tofauti hawajiwezi, na hawajiwezi kwa kumaanisha kwamba anakuja nyumbani na tabia zake ukimwangalia ni kama za kitoto. Kwa mfano, mume ambaye anaingia ndani ya nyumba akiwa amelewa kabisa, alafu anaanza kukojoa hovyo hovyo ama kutapika kila mahali, wewe ukiwa mama ambaye hujatumia pombe unamuona yeye ni kama mtoto wako tu. Tabia zake na zile za mtoto wako ambaye ni miaka 3 ama 4, kukojoa hovyo hovyo, kutapika tapika. Kwa hivyo wewe ukiwa kidogo umechanganyikiwa kibinadamu, unamuona utampiga kofi kama waambia watoto wako wadogo. Kwa hivyo mimi naona kwamba mara nyingi wale ambao wanachapwa na kina mama ni watu ambao hawajiwezi, na hasa kwa sababu ya kuwa wametumia pombe.
Ni nini kinaweza fanya mwanamke ama mwanadamu tu kwa jumla atimke akili kupita kiasi hicho, kiasi cha kushindwa kujishikilia na kutafuta mbinu nyingine ya kutatua?
Watu huwa wanakasirikia ama wanashikwa na hasira viwango tofauti tofauti. Kwa hivyo akiwa huyu mama ambaye anamwagilia mume wake maji ni mtu tangu hapo kimbele, ni mtu ambaye anatambulika, anajulikana kwamba ni mtu ambaye hata watoto wanawachapa. Hata mamake atakwambia alipokuwa mtoto huyu ni mtu ambaye kichwa kina spaki. Kwa hivyo kuna hao ambao pia ni watu ambao kimaumbile ni watu wanakasirika kwa upesi. Kwa hivyo tutofautishe wale ambao ni wanawake wachache ambao wana hiyo hali ya kimaumbile kutokana na wale wanawake ambao hufanya kama ni kuchokozwa na huyu mlevi wa kupindukia.
Je, familia inaweza kupona kutokana na masihara haya ama baada ya tatizo hili kuibuka na kiasi cha kwamba mmoja amejeruhiwa? Kuna uwezekano kwamba wanaweza kupona na kujifunza na kusonga mbele, ama tuseme familia tumepoteza kama taasisi?
Bila shaka, la muhimu ni watu wasife moyo. Watu wasihisi kwamba hakuna jambo ambalo tunaweza kulifanya. Kuna mengi ambayo tunaweza kuwasaidia. Kwa mfano, kama ni huyo mama ama mzee ambaye na hiyo depression ama amesononeka, tiba kunayo. Kuna tiba za kawaida, tiba ambazo zinafanya kazi kwa uzuri. La pili, kama ni mtu ambaye kwa mfano ni mtu ambaye anatumia pombe kwa kupindukia na angependa ushauri wa daktari, madaktari wanaoshauri watu.
Katika harakati zenu kama madaktari wa saikolojia na sosiolojia kwa jumla, ni ushauri gani mnaweza kuwapa?
Na nyinyi kina mama ambao mnajichukulia hatua mikononi, mjihadhari, kwa sababu kuna wanaume wengine ambao ukimchezea ile hasira yake ikichanganyikana na ulevi, anaweza hata akakugonga na akakuumiza kwa njia mbaya. Kwa hivyo nyinyi kina mama pia mjihadhari, mjaribu kama mnaweza kupunguza ile hasira, hata ingawaje wengi wanasema wamechokozwa kwa hali ya juu, lakini la muhimu ni kwamba kila mama ajaribu sana kushikilia hizo hasira zake, maana anaweza akaumizwa yeye na watoto wake pia wakaumizwa.